Okay, leo tunakwenda kujifunza utengenezaji wa ubuyu wa vipande, fursa mzuri kwako mjasiriamali, husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama umependa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalie Ajira, kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zile zisizokuwa za viwandani. Ina vipimo ya masomo yetu yaliyopo humo, masomo yako mbalimbali, sabuni ya maji, sabuni ya magadi na vitu kadha. Kitabu cha pili ni hiko Sunrise, sabuni ya magadi na tiba. Kitabu hiki ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Kina utengenezaji wa sabuni za magadi na pia sabuni za tiba zile za asili, za kahawa, za mkaratusi, za mwani na sabuni kadha wa kadha. Kitabu kingine ni Sunrise, Usindikaji Unalipa. Kitabu hiki kimehusu mambo ya usindikaji, ni kama pilipili, achari, kusindika ndimu, peanut butter, viungo, ungalishe na vitu vingine kadha wa kadha. Vitabu vyetu vyote ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, twende kwenye somo la leo.
Hatua ya kwanza, unaanza kuchekecha unga wako kama hivyo unavyoona. Unachekecha vizuri kwa sababu kunakuwa na takataka au ule unga ambao huja nani vizuri au kusagwa vizuri. Umeona kama hapo zinaonekana hizo takataka nyeusi. Unachekecha kama hivyo unavyoona hapo. Biashara ya ubuyu ni biashara mzuri sana, inalipa sana kama unaamua kuifanya kwa ukubwa au kwa userious ambao wewe utaamua kufanya. Wateja wake mara nyingi ni watoto wadogo, labda madukani, unaweza kuwa unauza kwa jumla, unaangalia faida yako unapata shilingi ngapi. Kwa hiyo unaweza kumuuzia mtu jumla, mfano ukamwekea kwenye mifuko ile pale ukamwekea vipande 20, afu kamuuzia 1500, faida yake mia ngapi? 500, wewe faida wewe umeweka 1500, kwa hiyo faida yako 500 sio mbaya. Kama utauza vitu nani nyingi, wanasema utauza dozen nyingi au pisi nyingi, ndio faida yako utapata zaidi. Okay, kama unavyoona hivyo namalizia kuchekecha hapo. Malighafi yetu kama hayo unavyoona, na sufuria pembeni hapo, unaweza kutumia sufuria la kawaida. Nina sukari hii hapo, nina unga huu ambao nitautumia, nina vanilla hii ladha, pia nina hii hapa inaitwa rangi. Sufuria yangu kama hiyo nitaenda kuitumia. Nimesema sio lazima iwe kama hii, unaweza kutumia sufuria ya aina yoyote ile. Kwa hiyo hivyo ndio vifaa vyetu ambavyo tunaenda kuvitumia. Ukihitaji vipimo utakuja WhatsApp tutakuelekeza, ila utachajiwa hela kidogo utalipia. Baada ya hapo tunawasha jiko letu, tunaweka maji. Tukishaweka maji tunaweka sukari, tunakoroga. Kwa hiyo utalipia kidogo ili uweze kujifunza zaidi, ili uweze kupewa vipimo ambavyo tumevitumia. So unajua elimu ni gharama, ila ujinga gharama zaidi. Kwa hiyo ni hivyo, unaendelea kuweka sukari yako. Ukishamaliza kuweka sukari hapo utakoroga kama hivyo unavyoona. Na ubaya wa ubuyu wa vipande, yani ukikadiria ndio unazidi, unaweza ukakosea sana, kwa sababu tukumbuke kitu cha gharama kubwa hapa ni sukari. Kwa hiyo unaweza ukapoteza sukari nyingi sana. Kwa hiyo kama hivyo unaendelea kukoroga kama unavyoona hapo. Hii hapo ni sukari, moto wetu chini pale, sio mpaka maji yao ya moto, ni ya baridi vile vile unaweka, afu unaendelea kukoroga kama hivyo. Hivyo pia tunafundisha mambo mengi mbalimbali, batiki za vijora, batiki za mshumaa na batiki za aina mbalimbali, usindikaji. Pia kama nilivyosema awali tuna vitabu vyetu, wewe tu ni kuamua kudili na kitu gani. Haya, ukishakoroga hivyo, kinachofuata utaweka rangi. Hapa kamera nilijua nimerekodi, kumbe sikuweka. Hapo hiyo iliyofuata ni ladha. Kwa hiyo rangi niliweka nje ya kamera. Kwa hiyo niliweka rangi kiasi kadhaa kama vijiko viwili hivi vidogo. Baada ya hapo nikaweka hiyo ladha. Ladha mimi nimetumia vanilla, unaweza kutumia strawberry, pineapple hivyo. Baada ya hapo unaiacha itokote kama hivyo unavyoona. Inachemka vizuri. Ikishachemka hapo unaikoroga ili isimwagike. Ushauri wangu kama unatengeneza, jaribu kutumia chombo kikubwa ili kwa sababu unakuwa unatoa mapovu hadi yanamwagika. Kwa hiyo jitahidi kutumia chombo kikubwa zaidi. Kwa hiyo unaendelea kama hivyo hivyo, unayasubiria hadi inaanza kukakamia kwa chini, shira yako inaanza kunata, unaendelea na hatua zingine zinazofuata. Kwa hiyo hapo utasubiri hadi muda unaotakiwa kunani. Leo nimeenda kutumia tofauti kidogo. Leo nimepikia humu kwenye sufuria, nimechanganyia humu kwenye sufuria tofauti na video zingine. Maana wengine waliniuliza mwalimu anakuaje? Au hata beseni yangu leo nimelipaka mafuta kabla sijatengeneza. Kwa hiyo umeona nimeipua chini, nimeanza kuweka unga wangu, nimeanza kukoroga hivyo. Nimekoroga kama hivyo unavyoona hapo. Nakoroga kama hivyo unavyoona hapo, nakoroga vizuri kabisa kama hivyo. Nakoroga vizuri kama hivyo mpaka ichanganyike vizuri kabisa hivyo. Haya, nakoroga hivyo. Nikishamaliza hapo nakwenda kuweka kwenye beseni, ambapo beseni hilo nimepaka mafuta. Kama unahisi bado unaweza kuongeza unga afu tena ukaendelea kukoroga kama unavyoona hivyo.
Baada ya hapo nakwenda kuweka kwenye beseni. Uji wangu nakwenda kuweka kwenye beseni kama unavyoona hapo. Nitaukomba ule kwenye sufuria uwepo uingie mle kwenye beseni. Nikishamaliza nitaanza kuligonga gonga chini beseni langu ili uweze ubuyu kutawanyika vizuri hapo na kukaa chini usishike sana. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo hapo nitaanza kupiga piga beseni langu, ila huo bado nakomba komba ule ambao upo kwenye sufuria yetu ili kuweza wote uweze kuingia kwenye nani yetu. Tapiga piga beseni yetu chini hapo kidogo ili usiweze kujichanganya, ili uweze kujichanganya vizuri na niweze kukata vizuri. Kama hivyo naendelea kabisa hapo. Nikishamaliza hapo nitauacha kwa dakika kadhaa tu, utaona umeshaanza kukauka, huwezi kufika dakika 10 20. Alafu nakwenda kukata. Ninaendelea kama hivyo, naenda kukata hapa, sikuonyesha yote, nikakatakata vipande vyangu. Kamera nilikuwa nashikia na huku nakata, baadaye nikaamua kuzima kamera. Ila video nyingi zinaonyesha jinsi ninakukata. Nilivyokata huo ubuyu wetu kama huo nauweka kwenye sahani huko. Unaona kama huo na upanga kwenye sahani. Ubuyu ni fursa mzuri sana, unaweza kuufanya kwa ukubwa zaidi na ikakupa faida mzuri zaidi. Ila wewe tu kuamua biashara gani ambayo unaweza ukadili naye. Tunasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Unaweza ukachukua kitu cha kawaida ubuyu na ukafanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimefanya kwa uchache tu, na ufanyaga kwa wingi wingi sana, wingi sana sana, zaidi ya sana. Alafu baadaye nakuwa nauza madukani, maduka ya jumla au maduka ya rejareja ya mitaani, afu wao wanakuwa wananunua, wanauza. Kuna faida inabakia mle, wao pia wanapata hela. Kwa hiyo usikalili tu kwamba unaweza kauza rejareja, hata jumla pia unaweza ukauza pia na ukapata faida. Unachoangalia, je, unachokipata kinaridhisha? Kwa hiyo ni hivyo tu. Asante sana. Kama utakuwa unapenda video zetu, usisahau kusubscribe. Kama una maoni, comment hapo chini. Pia kama unahitaji kujiunga na darasa letu la WhatsApp, karibu sana kujiunga kwenye darasa letu la WhatsApp la kufundisha mambo mbalimbali. Utaniambia unahitaji kitu gani, nitakufundisha. Utachangia hela za kawaida tu, tofauti kabisa na hela ambazo wengi wanazifikiria au wengi wanadhania. Ujuzi unaopata kwa hela ya kawaida tofauti na sana na mtu ukimtafuta anataka akufundishe, atakwambia kwa bei kubwa zaidi. Ila mimi nitakufundisha kwa bei ya kawaida sana. Sunrise, kazi yetu si kusaidia jamii kuweza kujua ujuzi mbalimbali. Lazima uchangie kidogo ili tuweze kuendelea kutoa video kwa watu wengine ya kitu kingine. Ni hivyo sana, nikutakie siku njema. Naitwa Mwalimu Saranga, ila tukumbuke kwamba ndoto ni kile kitu ambacho kinamnyima mtu usingizi. Kama kitu kinachokunyima usingizi, ile ndo ndoto yako. Timiza ndoto yako na Sunrise. Bye bye.